Katika kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinakuwa kiuchumi na kinapigana na utegemezi katika ngazi ya shina, tawi mpaka kata, viongozi wa chama hicho wametakiwa kuwekeza kwenye miradi ya maendeleo katika maeneo yao ambayo itasaidia kutatua changamoto ambazo zipo katika maeneo yao. Akiongea kwenye mwendelezo wa ziara Tukutane kwa Balozi ambayo imeandaliwa na ofisi ya Chama cha Mapinduzi Manispaa ya Songea chini ya katibu wa Chama cha Mapinduzi Manispaa ya Songea Comrade James MGEGO, na mkutano umefanyika katika kata ya Mshangano 20 namba 6, ambapo Comrade MGEGO amesema viongozi wa Chama cha Mapinduzi hawatakiwi kuwaza kulipana posho tu, bali wanatakiwa kuwekeza kwenye miradi ambayo itasaidia kutatua changamoto ambazo zipo katika maeneo yao.
Lakini tawi hili lina mapato, wakumbukeni mabalozi. Sisi katibu wa chama, maombi yenu nitakuwa napitisha ngalo ka percentage kidogo ka kuenda kwa mabalozi, kwa kuwa mna makusanyo pale na yale makusanyo ni ya chama. Lakini zaidi tuweke kwenye kuwekeza miradi kuliko kupeana posho. Tuna vimradi pale, lakini hatuna ofisi ya maana. Hivi tupeane posho tujenge ofisi? Maana ni heshima yenu pia. Tuna ofisi nzuri ya tawi ambayo tawi letu lina miradi. Kwa hiyo mimi niwaombe kwenye chama zaidi ni kujitolea, lakini kwenye chama kuna heshima kubwa kuliko fedha. Na kwenye chama hiki niwaambie ndugu zangu, hakuna mishahara, ila heshima yetu sisi ni kubwa kuliko mnavyofikiria nyie. Chama hiki, yani kuwepo ndani ya CCM, heshima yako ni kubwa sana kuliko mshahara utakaoupata ukiwa nje ya CCM.
Nao baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wamehudhuria mkutano wa balozi na walipata nafasi ya kuelezea changamoto ambazo zipo katika maeneo yao.
Kata Mshangano ni jiografia pana sana, yani ina mitaa mitano. Kuna hii mitaa mitatu haina umeme kabisa. Mtaa Mumbezi, Mitendewawa na Chandarua. Hakuna umeme kabisa. Mumbezi wanaona tu nguzo, umeme unaenda Mpanangindo, wao chini wanasafisha nguzo zisiungue moto, ikiwa umeme pale kwao hawapati. Wanapata Mpanangindo, Songea vijijini. Sasa hili limekuwa jambo la muda mrefu na linasemwa kwenye vikao vingi. Kwa hiyo tunafarijika kuona leo katibu wetu huko hapa, tunaweza tukapata majibu mazuri angalau ya wananchi wale kupata moyo kuhusiana na kupewa huo umeme.
Akitoa majibu ya changamoto ya umeme ambayo inakabili baadhi ya mitaa ya kata Mshangano, Mheshimiwa Samuel Mbano ambaye ni diwani wa kata hiyo amesema jitihada za kupeleka umeme katika maeneo hayo zinaendelea na hivi karibuni umeme utawaka katika maeneo hayo.
Wataalamu mwaka jana, masavea kutoka TANESCO, tulipita nao, tulikwenda Mumbezi, tukasurvey pale, likaonekana eneo kuweka umeme liko sehemu fulani. Kwa hiyo wakapima hilo eneo, tukaondoka tukaenda Chandarua. Chandarua umeme umefika, na sio mitaa mitatu ambayo haina umeme, ni mitaa miwili, Mumbezi na Mitendewawa. Chandarua umeme umeshafika, labda bado kuendeleza kwenda kule kanisani, lakini Chandarua umeme umeshafika. Kwa hiyo mitaa miwili, Mumbezi na Mitendewawa. Lakini pia tulikwenda na engineer mpaka Mitendewawa. Mitendewawa tulipofika, tulitakiwa tuchukue transformer ya wapi? Tulikwenda Mkuzo. Kutoka Mkuzo mpaka kufika Mitendewawa pana kilomita 4.2. Kwa hiyo akasema tuweze kuchukua umeme Mitendewawa, badala yake tutachukua umeme Chandarua, kwa sababu ni karibu kutoka Chandarua hapa kwenda Chandarua kanisani. Kwa hiyo pia hata TANESCO walisha kulidhia kwamba wataingiza kwenye budget Mumbezi, Mitendewawa na Chandarua kumalizia. Lakini pia na huku Mlimani Park. Nako Mlimani Park tulikwenda kufanya survey na watu wa TANESCO. Kwa hiyo TANESCO wameanza na eneo ambalo dogo sana, halina mahitaji makubwa. Wameanza kupeleka nguzo kule Mlimani Park na Manyigu. Kwa hiyo akishamaliza kule wanakwenda Mumbezi. Wakimaliza Mumbezi wanakwenda Mitendewawa. Lakini Chandarua ni sehemu la kuendeleza. Kwa hiyo sasa hivi wameanza kuendeleza kule kuelekea kuvuka mto wa pili. Kwa hiyo wanakaribia ule mto wa pili.
Na hii ni Toka Zamani TV na mimi ni Newton Endaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe to channel ya Toka Zamani TV.